Na of course kwangu mimi Singida na wajaji sio on paper, na wajaji kwa kile ambacho wamekiachieve. Ukiangalia kwenye msimamo wanazidiwa karibu point 16 na Simba, na pamoja na ubora wao, lakini wamekuwa ni timu ambayo hujui ni Singida gani itatana hapo uwanjani. Maanake kuna no, yani kuna ukiangalia kwa mfano matokeo yao, ngoja nikuonyeshe ninachomaanisha.
Kwani kuna Singida gani ambaye anaweza kataa na hapo? Sawa sawa.
Sawa, ukiangalia matokeo yao, wanafungwa 2-1 na Coastal Union, alafu wanakwenda wanacheza na Tabora United wanamfunga 3-0. Umeona hapo? Wanafungwa 2-0 na KMC, wanakwenda wanaifunga JKT, timu ngumu. Umeona? Wanatoka draw na Kagera Sugar. Kuna wakati wamecheza mechi tatu mfululizo hawajashinda, lakini wanakuja wanakupa performance nzuri, kwa mfano dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo ni timu ambayo iko very inconsistent to the extent kwamba unajiuliza kwamba hao wachezaji labda hawawekwi katika structure ambayo inaweza kumaximize ubora wao, ama ni wachezaji wanacheza tu wenyewe wanavyoamka usiku.
So unachojaribu kusema hapo ni kwamba hawana mwendelezo mzuri unaotokana na
Hawana mwendelezo mzuri.
Yes, yani kwa there you are.
proper coaching au unaotokana na wachezaji wenyewe?
Coaching setup yao kwa msimu mzima nadhani imechangia kuwapeleka hapa, kuwafikisha hapa walipo, kwa sababu kama unakumbuka mwanzoni kina Aussems na Kitambi walijenga timu vizuri sana, na zile mechi nadhani 10 au 7 za mwanzo
Walikuwa na matokeo mazuri.
walikuwa na matokeo mazuri. Wakati msimu unaanza, ni baada ya mechi ya Yanga ile ya 1-0 ndio kina Kitambi waliondoka, na baada ya kuondoka kwao Singida ilicheza mechi tatu haijapata ushindi, ndio wanakuja kupata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo mabadiliko haya, walimleta Miloud Hamdi mwenyewe, zikaja story nyingi kwamba sijui ana vyeti vya kumfanya akae katika mechi za CAF.
Hakukaa muda mrefu.
Leo hii kaenda Yanga. Kuna story za wachezaji ambao wanacheza Singida alafu baadaye tunaambiwa kwamba kuna uwezekano wakaenda pia upande wa pili. Kwa hiyo ni timu ambayo you suspect malengo yake ni yapi, kwamba this guy is serious in winning, kwa sababu kama wako serious na kushinda, mbona wanajiwekea mazingira fulani ya kujikwamisha wao wenyewe? Wana wachezaji wazuri nevertheless, lakini uzuri wa wachezaji sio kwenye makaratasi, ni kwenye msimamo wa ligi.
Yeah. Namna ambavyo wanatekeleza majukumu kiwanjani.
So Jeff, kwa maelezo hayo ulikuwa unaamini endapo haya yasinge kuwepo, kwa maana kwamba hiyo inconsistency inakuwa na kocha bora.
Yes, ningekuwa kwenye position ya kusema kwamba leo wanakwenda kushinda, lakini for me ni mechi wanakwenda kupoteza tu, kama ambavyo
Yani yani
Wanakwenda kupoteza mechi hii.
wanakwenda kupoteza tu kama walivyopoteza mechi nyingine nyingi.
mimi maana yangu Jeff, najua unajibu yani nilikuwa nataka kujua kama wasingekuwa na hizo tunasema proper coaching, kitu kama hicho sijui kinakosekana, sijui nini, wangekuwa nafasi ya zaidi ya nne, yani wangekuwa ya pili au ya kwanza au hata ya tatu.
Yes, kwa mfano kama mimi naamini kama Patrick Aussems na Dennis Kitambi wangekuwepo mpaka leo, there's a very good chance tungekuwa tunazungumzia mbio za ubingwa za timu tatu.
Na wangekuwepo, gap lingekuwa dogo sana.
Yes. Lingekuwepo, lakini yani wangekuwa na nafasi, yani wangekuwa wanashindana mpaka sasa hivi.
Dogo.
Yani for me walijihujumu wenyewe kwa kumuondoa Aussems na Dennis Kitambi.
So sawa, kwa hiyo leo wanapoteza.
Yes, na wakati huo wanakwenda kupoteza.
To me wanakwenda kupoteza. I'll be shocked kwa sababu mechi 7 zilizopita za Simba na Singida kumekuwa na mechi moja tu ambayo Singida amepata sare ya last season dhidi ya Simba ambayo ni kama ilikuwa isha give up msimu wake. The rest wanapoteza. Sasa Simba bado anayo energy unajua ya kutoka kwenye fainali. Yani ile muku kwamba wanahitaji kumshushia mtu hasira zao bado ipo. So for me wanakwenda kushinda hii mechi.
Yeah, lakini pia kitu ambacho Singida anapaswa kama kinacho ni unajua David Ouma, anaitwa David Oruma.
David Ouma.
Ouma.
Oruma yupo zake Mbezi sasa hivi.
Yeah, nafikiri anajua namna amewastadi vizuri Simba na natumaini na hilo na anajua
Kwa stadi tu, hata Simba Berkane waliwastadi kweli kweli wale.
yeah, lakini unajua ugumu ambao huwa unakuwepo ni kuwasoma watu ni jambo la kwanza, namna ya kuwazuia.
Unaweza ukamstadi nyoka yule ukajua madhara ya sumu yake ukakatiza kwenye kichaka na hata vile.
Yeah, nafikiri ni changamoto, na changamoto mojawapo ni kwamba Simba ukiwapa nafasi ya kufanya kile ambacho anakitaka kuanzia kwenye eneo lao, kwa maana ya kuwa na umiliki wa mpira wa uhakika na kujenga mashambulizi yao kutokea nyuma, hasa pia ukiwapa nafasi ama uhuru wale viungo wa chini wawili Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma watakuletea tu shida, kwa sababu Ngoma namna ambavyo anaiamuru Simba, anafanya vitu vya ziada sana akiwa na mpira, na hata bila ya mpira, angalia positioning yake kiwanjani. Kuna namna tu anakupa maswali magumu, hasa kwa wachezaji ambao labda wanapewa majukumu ya kumfanyia marking Fabrice Ngoma. Kuna wakati anaweza akadrop kutengeneza back three pale nyuma na Kagoma akawa kama spareman, lakini vile vile kuna wakati Fabrice Ngoma anaweza akawa yeye kama spareman, akawa mbele ya wale ma center back wawili, na ni pressing resistance midfield. Mara nyingi akiwa na mpira si rahisi sana kumfanya Ngoma kupoteza mpira kiurahisi.
Kagoma ndo unasema press resistant, eh?
Fabrice Ngoma ya si rahisi sana kwa sababu moja, anafanya vitu viwili kwa uharaka, scanning yake kiwanjani na positioning yake kiwanjani.
Ah, okay.
Ukifanya tu hivyo vitu kwa usahihi kiwanjani, mara nyingi unaweza kuwa unaendana na kasi ya mchezo, kujua nafasi yako ni ipi na unatakiwa kufanya nini, lakini pia kunusa hatari mara kwa mara, kwa maana ya kucheck shoulder kwa lugha ya mtaani. Midfield unapaswa kuwa na uwezo wa kucheck shoulder, kuangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, nani yupo karibu yako. Kwa hiyo unakuwa na mamlaka na ule mpira. Lakini kitu kingine, Ngoma ni aina ya mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye pressure. Kwenye pressure kwa maana kwamba hata watu wakija kumwekea pressure mmoja au wawili, nafikiri ana mamlaka na mpira, kwa maana first touch yake mara nyingi uwage inaamuru ni nini ni tukio gani ambalo linafuata kwenye miguu yake na akili yake, uwezo wake wa kupiga pasi fupi, pasi ndefu.
Sawa.
Kwa hiyo naamini Singida wanaweza akaja akakaa kwenye mid block, kwa maana kuhakikisha anakuwa na
Viungo wengi.
mid block kukabia kuanzia katikati ya kiwanja, kuhakikisha anakuwa na idadi nzuri ya wachezaji kwenye eneo la ulinzi, lakini vile vile kuepuka kutoa nafasi ya kutosha katikati ya mistari, kwa sababu Simba target yao inakuwaga ni kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza wakafanya shughuli zao katikati ya mistari.
Kurudi, okay.
Kwa hiyo na kitu kingine ni kwamba Singida watahitaji labda kulinda maeneo za hatarishi zaidi kiwanjani, na of course Simba moja kati ya kitu ambacho anaweza akakuofa ni kufanya movement nyingi pia bila ya mpira.
Okay.
Kwa hiyo mechi itakuwa tough, na unaweza ukamuelewa Jeff kwa nini anakwambia ni Singida wanaweza wakapoteza wa mchezo. Ni kwa sababu pia ya moja kati ya ufanisi wa wachezaji wa Simba. Inawezekana washambuliaji wao wasikupe magoli, lakini Simba ametawanya magoli katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni moja kati ya silaha ambayo inaweza ikawapa faida Simba kwenye mchezo wa leo.
Okay.